Tumetembelea kituo cha afya Kaoze. Hii kituo cha afya Kaoze kinakwenda kuhudumia kata ya Kapeta na Kaoze yenyewe zaidi ya watu 40,000. Na kituo hiki mpaka sasa kiko katika hatua mbalimbali za ukamilishaji, na kituo kimejengwa kwa mapato ya ndani kwa shilingi milioni 311. Lakini yako mambo kadhaa ambayo nimeyaona pale hayakufanywa vizuri na aliyepewa kazi, kwa maana mkandarasi. Kwa hiyo nimeelekeza hatua mbalimbali ziweze kufanyiwa marekebisho yaweze kufanyika, na ifikapo mwezi wa 7 kituo hiki kio kinatoa huduma kwa wananchi, kwa sababu mapato ya ndani ni fedha iliyotoka miongoni mwa wananchi hao.
Mradi huu baada ya kukamilika nitafurahia kwa sababu wananchi wangu wa vijiji vyote vinne watapata huduma nzuri, lakini tunatarajia vile vile vifo vya akina mama wajawazito na watoto vitakuwa vimepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa binafsi mimi naishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Na nafikiri zahanati yetu itakapokuwa imekamilika tutanufaika vizuri, kwa sababu tutakuwa tunapata huduma karibu, tofauti na mwanzo tulipokuwa tunatoka hapa tunaenda wilayani au kwenda tarafa nyingine kufuata huduma. Kwa hiyo sisi wananchi tutanufaika vizuri, na tunaomba serikali iweze kutupa huduma hii kwa haraka ili watu wetu waweze kupona. Hasa kina mama wajawazito tunaweza kupata changamoto kubwa. Mtu akitaka kujifungua labda pengine akapata shida, tunasafiri kutoka hapa kwenda wilayani ambapo ni kilomita nyingi kutoka hapa, na mtu unakuta ni ana hali ya chini, ni maskini, kwa hali inakuwa ni mbaya sana.
Hii zahanati tunao chungu nao sana, kwa sababu yaani huduma bado ziko mbali, yaani huduma pale tunaenda kupatia Kamsamba ambao ni mkoa mwingine ambao ni wilaya nyingine. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hii huduma ikamilike kwa wakati ili izidi kutusaidia.
Maelekezo yangu ni kwamba halmashauri endelee kusimamia kwa karibu zaidi, wataalamu watoke ofisini wasimamie kwa karibu zaidi miradi kuhakikisha inaakisi thamani ya fedha iliyokusudiwa. Lakini na vijana pia, hii ni ajira kwao. Hii ni ajira kwao, kwa hiyo waithamini miradi na wajitokeze, wajitoe sana waweze kuifanyia kazi. Serikali imewapa fedha kama chanzo cha mitaji yao. Kwa hiyo waisimamie vizuri ili ziweze kufikia malengo tuliyokusudia.